Yo, what's up Tanzania? What's up my people? My name is Ricky Kisalala Sana. Welcome again on your best, your number one YouTube channel ya Rick Media. Asante sana kwa kwamba umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia nikushukuru kwa wewe ambao umeweza kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. Pia shukrani sana kwa wewe ambao umeweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook pia unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Kama kawa, sisi jukumu letu ni kukupa wewe story zote ambazo zina trend, ambazo zinahusu entertainment hapa town. Lakini moja kati ya story ambayo imeweza kutrend siku ya leo, Jumanne ya leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2018 ni story ya kwake BILLNAS, hitmaker wa ngoma kibao, lakini kwa sasa hivi anatamba na ngoma yake ya Tagi Ubavu. BILLNAS bwana ameweza kufunguka kwa nini ameweza kutangaza nia ya yeye kuweza kuoa mwaka huu 2018. Kama unafuatilia vizuri interview za BILLNAS, ameweza kufunguka kwamba yuko tayari kwa sasa hivi kuweza kuoa, lakini ukiangalia kwa BILLNAS kwa maelezo yake mwenyewe anasema kwamba utayari wake wa kuoa umekuwa inspired na baadhi ya wasanii ambao kwa sasa hivi wameshaamua kujiingiza katika kifungo cha ndoa. Kama unavyojua kwamba ALIKIBA aliweza kufunga ndoa mwezi uliopita, na ni moja kati ya sababu imemfanya BILLNAS yeye aweze kuamua kuweza kufunga ndoa mwaka huu 2018. BILLNAS ameweza kupiga story na WASAFITV na kufunguka na kusema kwamba vitu ambavyo vimemfanya aweze kuamua kuoa ni kuona wasanii wenzake ambao wanaoa wanazidi kufanya vizuri. Mfano wake ameutoa ni ALIKIBA ambaye ameweza kufunga ndoa, lakini still ukiangalia muziki wake unazidi kusonga mbele. Nikimnukuu BILLNAS mwenyewe anasema kwamba niliposti kuhusu mtu kuoa na pia kuhusu nani nitamuoa, nitaamua mimi, sio mtu mwingine. Mtu kama ALIKIBA ameweza kuoa na gemu yake bado ipo strong, kuna kila haja, na pia inatambulisha kwamba ndoa ni jambo muhimu, lakini pia sisi ni wasanii na ni watu kama wengine. Lakini pia BILLNAS ameongeza na kusema kwamba alifurahishwa sana na kitendo cha mtoto wa ALIKIBA kutaka kuweza kusoma dua siku ile ambapo ALIKIBA alifanya reception party baada ya kuweza kufunga ndoa nchini Kenya. Nikimnukuu mwenyewe BILLNAS anasema kwamba mtoto wake alikuwa happy sana kwenye ile harusi, kwa hiyo ili ni impress zaidi. Hayo ndio maneno kwake BILLNAS Bilinenga aka Mzungu Mzee, ambapo alifunguka kuhusiana na nia yake yeye kuweza kuingia katika ndoa. Je, wewe unatamani BILLNAS aweze kumuoa nani? Atamuoa NANDY au atamuoa mtu mwingine? Yo, let us keep waiting tuone BILLNAS atamweka nani wazi kwamba yeye ndo mke wake. Tutaona very soon kama alivyosema mwenyewe kwamba ana nia kwa sasa hivi aweze kuingia kwenye ndoa. Bwana, jina langu mimi naitwa Ricky Kisalala San. Follow me Instagram, napatikana kama Ricky_TZ, lakini pia unaweza kunicheki kwenye upande wa Twitter napatikana kama Rick Media TZ, lakini pia sio mbaya ukaweza kutembelea katika page official kabisa ya Rick Media inayopatikana kama Rick Media TZ.